Kwa majina naitwa Best Raphael Walolile, ni mwanafunzi ambaye nilimaliza katika shule ya advance ambayo inaitwa St. Peter Claver, na naianza safari ya kuelekea China katika chuo kinachoitwa Shenyang Aerospace University, ambapo naenda kuchukua kozi ambayo inaitwa International Business and Economics. Lengo la kuchukua hii kozi ni kusaidia kupata ushirikiano katika nchi za wenzetu huko China, kwa mfano biashara, ambapo wenzetu tunaona wako vizuri sana kwenye mfumo wa biashara na pia katika teknolojia za hali ya juu, kwa mfano madawa nini. Lakini lengo langu, faida za kusoma China, kitu cha kwanza inatusaidia sisi kuunda mfumo mzuri wa kushirikiana kati yetu sisi Tanzania na wenzetu, ili kwa ajili ya kutufanya sisi tuweze kupata material mbalimbali na elimu mbalimbali na ujuzi mbalimbali ambao tuweze kutusaidia sisi kusaidia jamii zetu. Na lengo kubwa ambalo kwenda kusomea China, kwa mfano tumeangalia mfano mwingi kwamba maexpert wengi, kwa mfano mainjinia wengi ambao ni wakubwa, wakandarasi wakubwa, wengi wao wanatokea nchi za China, waliotumika kujenga madaraja mengi ambayo leo hii tunaweza kuyatumia katika nchi yetu ya Tanzania ni watu ambao wanatokea China. Kwa hiyo hii fursa ambayo niliyopata kwa ajili ya kwenda kusomea huko itatusaidia kama sisi kuboresha na kukutana na watu mbalimbali ambao wataweza kuweza kushirikiana katika kupeana ujuzi, ambao huo ujuzi utaweza kutusaidia au kunisaidia kwa ajili ya kuleta katika nchi yangu na kuweza kuisaidia nchi katika kuleta maendeleo. Mfano bidhaa mbalimbali kuzileta nchi China, kuzileta Tanzania kwa ajili ya kusaidia nchi yetu na kujenga nchi yetu vyema. Kusoma online haitoshi, tofauti na mtu ambaye angeenda kule kukutana na watu mbalimbali na kuweza kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokosa ni ile shauku ya kwenda kukutana na watu mbalimbali ili kuweza kubadilishana mawazo. Hicho ndio nilichokuwa na kikosa ambayo kilikuwa ni kikubwa. Pia kusoma kwa vitendo ambayo ingeweza kunisaidia kuwa more practical sana. Katika safari hii ya kwenda kusoma China, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa wazazi ambao wameweza kunisapoti na pia Global, hasa hasa shukrani zangu ziende kufikia kwa dada yangu mpendwa, dada Habiba, ambaye aliweza kunifanyia process zote mpaka nilipofikia hapa. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana na pia Mungu aweze kubariki.